Una watch kwa TV ama unasikiliza kwa radio?
Na watch kwa TV.
Aha, habari Eldoret.
Tuko wazima. Hiyo ni friend Vivian Faith.
Huyu ni?
Ni friend Vivian Faith.
Ah, Faith.
Yeah.
Aha, nimeona. Habari yako Faith asubuhi ya leo?
Nashukuru niko mzima na familia yangu tuko wazima.
Wewe ni yule mlikuwa Kitale na Fabian?
Kabisa mpaka hata Kakamega.
Ah.
Aha. Nimekuona. Hebu tuambie mambo yako Faith, nimeona tu hapa SMS nikasikia tukusikie.
Ushuhuda yangu.
Yes.
Ushuhuda yangu ni kuhusu uponyaji. Wakati nilipokonjeka kabisa kansa ya kumaliza damu.
Mm.
Hello?
Yes, endelea.
Nilikonjeka for 2 years.
Kansa ya kumaliza damu kwa mwili.
Imagine 2 years kabisa. Ilienda mpaka 4.2. Mwaka.
Mhm.
Wow.
Kijana yangu mkubwa akaniambia, papa, hebu mama, hebu sikia hii redio. Nikasikia Pastor Mbuku akihubiriwa.
Mhm.
Nikasema huyu pastor ananiongelea ama nini? Wakati huo nilikuwa nalala, siku hata najiweza maji.
Mhm.
Siku hiyo nikasikia mnakuja Crusade Kakamega.
Mhm.
Hello?
Yes, endelea, tunakusikia.
Nikasikia mnakuja Crusade Kakamega. Nikasema kwa imani nitafika huko Kakamega. Usiku huo baba akanikujia kwa ndoto, akaniambia ukinikusa tu mkono hivi nikifika Crusade utakuwa umepokea uponyaji yako.
Mhm.
Na ni hivyo kweli nilipokea uponyaji yangu siku hiyo. Niko hata nini kamera video.
Mhm.
Nikapokea siku hiyo mpaka wa sasa nimepata afya yangu mzima.
Wow.
Bleeding sijaiona. Niko sawa kabisa.
Wow.
Wow, wow, wow.
Kabisa.
Eh.
Hey, so ulipofika Kakamega ukajaribu tu ukaguza mkono wa mtumishi.
Kabisa vile aliniongelesha tu kwa ndoto, enda tu ninaposhuka hivyo unikujie. Na ni hivyo tu kitu ikanisukuma mpaka kwa baba.
Mm.
Yes.
Eh.
Nikamkusa tu mkono hivi na hapo hapo nikapata uponyaji yangu.
Wow.
Damu ikakauka immediately.
Ikakauka.
Mm.
Size.
Imagine nilipomaliza hiyo crusade, miujiza ilitokezea.
Mm. Mhm.
Yes.
Nilikuja nikapata nyoka kwa mlango yangu. Kama unasikia Brenda akisema msiko wa dhambi itakwama mlango, kweli inakwama kweli.
Mm. Mhm.
Nyoka yenye ilikuwa inalalia nguo yangu ya ndani ilikuwa kwa hapo mlango, na mzee akaua.
We.
Na hapo sasa nikaanza kuwa successful kwa maisha.
Mm.
Magonjwa yakatoweka, afya ikarudi.
Ilienda
Wow.
afya ikakuja.
Ulirudi hospitali wakapima wakasemaje?
Mm.
Hapana, mpaka wa sasa sijai meza dawa ya damu mpaka wa sasa. Ni anointing oil ndio
Ah.
Mm.
natumianga tu.
Wow, wow, wow.
Mhm.
Yeah.
Utaambia wale wengine Faith wenye hawajafika JTM wenye wanasikia tu utawaambia nini?
Na muambie wafuatilie mafundisho ya Baba, wasipuuze hata kidogo. Yeah.
Very powerful. Mungu azidi kukuinua na uzidi kuenda mbali.
Kabisa, mwambie huyo Pastor Ngugi aniombee nipate pesa nikuje niinue madhabahu niwaangushe chini.
Mm.
Umemaliza.
Waende Luwere.
Vile umesema tu hivyo tayari imefanyika.
Imetimia.
Waende kabisa Luwere.
Mm.
Kabisa.
Yombo.
Yes.
Sina kazi, nahangaika.
Vile umesema tu hivyo, unajua vile umeshuhudia, umemshinda shetani.
Mm.
Sasa wewe kuna next time uko unapiga hapa simu ama message itakuwa ni ya testimony Faith.
Amen, amen.
Yes.
Tayari imefanyika.
Amen.
Hii ni madhabahu ya Suluhu.
Amen, amen.
Tayari imefanyika.
Amen. Amen.
Amen.
Pastor Ngugi, unaonaje hiyo?
Eh.
Nataka nikwambie, Mungu wa Apostle Peter Manyuru hadanganyi.
Mm. Mm.
Unapomuita atakuitikia na atakutendea mambo makuu na ya ajabu usiyoyajua. Ni wakati wa Kristo tuone upendo wa Mungu kwa wakati tunaposongea katika madhabahu, tujue ya kuwa nabii mtume Apostle Peter Manyuru, Mungu amemtia upako wa urejesho. Imagine saratani.
Imagine miaka 2 damu ikitoka.
You know, kama angesema alitumia hela ngapi, hapo ndio utajua hata ng'ombe ya kukamua labda hata ilienda.
Mm. Yes.
Lakini One touch, urejesho.
Urejesho.
Na tukikwambia hii wiki songea katika madhabahu, siku ya Ijumaa songea, siku ya Sunday songea, lakini wewe unasongesha umaskini. Sasa urejesho utakuja namna gani? Ni wakati tuamue kama ni mbaya kama mama aliamua.
Mbaya. Nitafika Kakamega na mtumishi alimuonekania malaika.
Yes.
Nikimguza tu
Nitapokea
Ndio hivyo.
na alipoguza mtumishi.
uponyaji. Uponyaji ukakuja.
Exactly.
Ni kama vile ule mwanamke kwa damu miaka 12.
Yes.
Aligaramika kwa madaktari wengi, lakini hakupona. Lakini alipotazama Yesu Kristo, akasema nikienda nikuse tu pindo la vazi la kwake nitapokea uponyaji. Na hivyo ndivyo ujue pale akina Asha walikuwa naitwa akina Petro. Ni wale walikuwa wanoma.
Ndio upite.
Ndio upite pale. Ilikuwa ni hatari.
Unaweza fika na meno ngapi?
Kwa hivyo inamaanisha ule mama alitembea kwa magoti na mikono.
Yes, chini.
Ya chini kabisa. Akaenda akaguza. Hadi Yesu akauliza, nani ameniguza? Maana Petro anaangalia wanashindwa, nani huyo? Hawaangalii yule ako chini. Maana huyo ndiye ameguza. Hadi akasema ni mimi.
Very powerful.
Very powerful.
Yani Mungu Apostle Peter Manyuru.
Very powerful.
Anatenda.
Very powerful.
You know, hiyo ugonjwa kupona ni milioni ngapi?
Saratani.
Hata iponi.
Milioni.
Anasema damu ilikuwa imeenda chini kabisa.
Mhm.
Yani
Yaani imefika level yenye sasa tungekuwa labda saa hii tunaongea mambo mengine.
Mhm.
hapo ni mahali unaambiwa kula spinach kila dakika, kula dabai, kula nini, beetroot, kila kitu.
Mhm. Ongeza sijui beetroot ni wewe nayo amwachani. Mhm.
Alipona bure.
Mm.
Na umesikia mtazamaji.
Yes.
Alipona bure.
Bure.
Na umesikia.
Mm.
Yeah.
Mm.
So sisi kukuambia tunakuambia maamuzi ni yako.
Mhm. Yes.
Mungu hajamtuma mtumishi wake bure.
Mm.
Special for you.
Yes.
Yes.
Kama hujawekwa huru, kama hujapokea muujiza.
Mm.
Sisi tunakuelezea tu. Maamuzi ni yako.
Yes.
Dakika ni 9 zimesalia kutimia mida saa 4 mo kwa social media. Mtazamaji na msikilizaji anasemaje pale?